Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Ni katika mtanange mwingine wa kombe la shirikisho kundi D. Ni mtanange ambao unawakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania, lakini pia na RS Berkane kutokea nchini Morocco. Dakika 45 zimetamatika, wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza wakiwa na bao moja, bao ambalo limefungwa dakika 45 na Pop Othman Sakho. Anawafanya Simba wamalize dakika 45 wakiwa kifua mbele na bao hilo. Tumeshuhudia ni mtanange ambao kama RS Berkane dakika fulani vini kama wamekata moto na wakawa wanapoteza poteza muda, lakini wakati mchezo dakika 45 zinatamatika kumetokea taharuki ya wachezaji kutaka kugombana, kitu ambacho kimepelekea mchezaji mmoja wa RS Berkane kupewa kadi ya njano, lakini pia na Sadio Kanouté wa Simba naye amepewa kadi ya njano. Dakika 45 zimetamatika, Simba wana bao moja, RS Berkane hawana kitu. Nahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Na kama unavyojua kwamba kama Simba atawini mchezo wa leo, basi moja kwa moja ndiye atakayekuwa kinara wa kundi D akiwa na jumla ya pointi 7. Kama RS Berkane akishinda, basi atakuwa namba 1 akiwa na jumla ya pointi 9. Dakika 90 zitatamatika vipi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.